Kama kawaida. Ati tufanye cut. Cut. Watu wangu ni aje, the Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel mazee. Na leo tuko na another bana, another session, another heavy hitter. Ujamaa mazee, ujamaa mimi huu ni bamba sana mazee, juu nataka tusikie story yake, juu story yake mazee, wale watu waga wana doubt. Kama unaona sijui wewe unaona ni kama mazee sijui ulizaliwa sijui ati haunaga kismat, ati malaika akipitianga kubless watu apitiangi kwenyu, oh sijui nini, ati wewe unasema mimi sina hii, hatuna pesa, sina nini mazee, sikuenda shule, sina hizo ma excuses zote mtu wangu. Leo nawaletea mse mmoja sana wa big, mse wa power sana mazee. Huyu jamaa uni inspire, you inspire wase kibao mazee. Na atugoishe through the trucking industry ndani ya USA, kupata kazi kama trucker mazee, alafu pia mazee zile hii story yake mahali amefikaje hapo, obstacles ame overcome up to the point amefika. Na without much further ado, drum rolls watu wangu. Bam, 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 bam. Tumkaribishe none other than Katuosis the Truck Guy. Hey!
What's up, what's up, what's up? Ni aje, ni aje bro?
Hey! Buda itakuwaje mazee? Mbogi imekungoja mbaya.
Mi niko fiti.
Hey.
Nataka kugotea hiyo mbogi yote yako.
Hey.
It's good to be here, my friend. Unajua wewe hii channel yako bana imetembea kutembea. Kuna mtu leo niliambia, nilikuwa tulipatana kwa truck stop, nikamwambia hey, leo nitakuwa kwa show fulani inaitwa Kenyan American Home.
Yeah.
Akaniambia oh, yule msee. Nikajua wanakujua, wanakutambua.
Hey, mazee, kujaribu kunini kuchanua watu mazee, juu
It's good, it's good, man. I feel good to be here. Yeah, you know.
watu wamekaa kwa giza sana, so tukasema mazee, na nimeona mazee umekuwa ukifanya big things kwa trucking industry.
Yeah.
Nilikuwa nataka nikulete hapa, story yako mazee ni unique mazee, na unaweza ongelelea, na watu wamekuwa wakiuliza hiyo story mazee, story ya trucking kuanza nini.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini before tuende huko kuote kwa trucking, Katuosis ni nani?
Yes.
Katuosis ni nani?
Hatuwezi ndio baba yao. Sasa so mimi ni ule tu msee nakuwaga mcool. Nilizaliwa Kenya definitely, huko Thika. Mi ni wa 237 Thika. Thika, Thika.
Hizo ni mama za 237.
237 Thika. Sasa ukiwa Thika town unapanda gari ingine. So imagine kutoka Nairobi kwenda kwetu utapanda gari kama nne. Na nduthi, na nduthi.
Before ufike mtaa. Na nduthi.
Ni mbali.
Ye. Buda sasa kutoka Nairobi na ukiwa na demo wa Nairobi sasa ulikuwa unafanyangaje?
Yeah. Yeah. Huko ndio mwa Nairobi sasa hapo hakuna kutuma fare. Itabidi tu sasa. Ai, hapana. Itabidi tu mkuwe mnapigana tu masimu.
Hiyo ni recipe ya fair kukuliwa bana. Ai, ati dem apande hizo manini zote alafu apande nduthi on top of hiyo.
Ndio? Si ndio? Hapana, nduthi on top of that. So huko ndio nilizaliwa.
Aha.
Kuna place inaitwa Kilimambogo.
Kilimambogo.
Ile place inajulikana sana hapo ni 14 Falls. So sijui kama ushaisikia 14 Falls.
Oh. Nakumbuka
Huko ndio nilikuwa naenda kupiga show kila Saturday nikitoka shule. Naenda nafanya acrobatic kuruka kwa maji, kuonyesha wasee mimi ni pro.
Nakumbuka 14 Falls bana. Hizo manini.
Kutoka huko kwa fall juu na una dive huko kwa maji. Alafu
Bado wako na hizo makaya king manini kwa river.
msee
Unajua hizo ni vitu watu hawajuangi by the way. Watu wameishi Kenya na hawajuangi.
Yeah.
Na tourists wakikujanga ndio wanakujanga unaona
Ndio wanakuja huko ama wasanii wanakaa kufanya ma video shoot huko za ngoma zao. I think ni wasee wengi sana wamepiga ngoma, wamefanya videos hapo.
Sijui maziplining manini.
But anyway,
So hapo ndio mtaa. Hapo ndio mtaa.
huko ndio mtaa, huko ndio nilizaliwa. Nimekulia huko nikaenda shule. Shule yetu inaitwa Ndula kama kiatu.
Kama kiatu Ndula.
Ndula Primary School, hapo ndio nilisomea.
Aha.
Nikaenda high school iko tu hapo karibu na kijiji. Inaitwa Ngoliba High School.
Ngoliba.
Nikatoka hapo sasa
Wewe ngoja ngoja. Ngoliba ndio wanaitanga Goriva. Na Kifrench.
Golifa ni huko Kantafu Golifa. Sasa Ngoliba nimeita na kizungu lakini kuitamka ne Golifa man. Koni kwa jiareirwo.
So hapo ndio uliendaga high school ukanini?
Hapo nilienda high school. Shule, nikijoin hiyo shule ilikuwa like 4 years old, so ni kama class kama nne zilikuwa zimetoka.
Ah.
Unaona, so sisi ni wale mapioneer wa hiyo shule. Bado ilikuwa shule ya harambee, ilikuwa shule tu ya Gishagi yenye wazazi hawangeweza kuwapeleka shule. Mi nilikuwa nimeitwa Chania Boys, but sikuwa madhe hakupata hiyo do, alafu hiyo chance.
Pia kunini?
Hizi mashule kubwa kubwa hiyo time ukimiss tu hiyo chance na uziwa msee mwingine immediately.
Imeenda, imeenda, imeenda.
Naenda
Ah, so umemaliza alafu nini?
nikaingia high school. High school ilikuwa tu ni experience ingine yenyewe. Unajua, so me as a little person, mi niko na condition inaitwa dwarfism, eh? That's why me I'm short, eh? Na the type of dwarfism I have inaitwa pituitary dwarfism. So that's why mi niko kama wewe, eh?
We, umesikia ni kama umerap ati rudia tena. Rewind, rewind select.
Okay, wacha niende pole pole. So mimi niko na dwarfism. That's why I'm short. The type of dwarfism I have is called pituitary dwarfism.
Pituitary. Okay.
So the cause of it ni kwa sababu mtoi akizaliwa anakuwaga na pituitary glands, na hizo pituitary glands ndizo huwa zina produce growth hormones.
Ah.
Ndio mtoi akidish, akinyonya,
Ah.
anarefuka, anakuwa big in size.
Okay. Anakuwa mkubwa, ehe.
So mimi zangu zilizaliwa kama ziko dormant, kama ziko dead, hizo pituitary glands, so they couldn't produce any growth hormone.
Ah.
However, I'm just like any other person. I have my beard, my voice is broken.
Kila kitu. Ehe.
Unaona, like nimekuwa like an ordinary man, but it's only like I'm not growing tall. But anyway, that's a class for another day.
Ah.
Kuna more than 200 types of dwarfism.
Dwarfism ziko mingi, ziko mingi.
Iko mob, iko mob. So nikaingia, nikamaliza primary school.
Ehe.
Primary sikuwa na maissue sana. Primary unajua tu ni watoi tu au they never care.
Yeah. Ehe.
Unaona?
Bado watu wana grow, watu wana grow. Ehe.
Plus hata niliacha kugrow like na speedy nikiwa around class 5 6 7 hapo.
Okay.
I was a little bit tiny nikiwa 1 2 3 4 5 hapo, but nilianza kuona mama jamaa wananipita, wanakaa wakiendaga hapo class 5, kwa sababu class 4 3 hapo tungepigana, unaona?
Okay.
Na maybe ningewapiga, lakini class 6 jo hapo siko nataka ngori hapo, nina make sure uko na mbogi yako, wase wenye uko sure wanaweza kukuprotect.
Ehe. Waka uproot.
So nikaingia high school. High school huko hakuna mama yako, na ilikuwa mbali kidogo juu I used to live with my uncle in a place called Magogoni.
Okay.
So nilikuwa natoka home on weekend naenda kwa uncle Sunday Magogoni. Kutoka hapo nilikuwa nachukua kamati ka kwenda shule every day 10 bob. Saa zingine sikuwa nalipa, saa zingine kuna wasee wa malori hawa ma truck driver wenye watu wa mzigo Nairobi wanapelekana huko Mwingi Kitui, hao ndio walikuwa wananibeba.
Aha. Aha.
Kwanza sasa nilijuana na wao juu every day in the morning nilikuwa hapo kwa stage
Una nini? So wanakuchukua wanakupeleka wapi?
nasimamisha, wananichukua hapo wananidrop hapo kwa shule.
Ah.
So na save kale ka 10 bob, maybe naweza kakula ngumu baadaye, unaona,
Na kuona. So badala ya kupanda mat, wewe ulikuwa unapanda malori.
na save save. Mimi nilikuwa napanda malori, la zingine hata ni mrefu siwezi fikia, so lazima msee ashuke anipandishe, alafu tuendelee na safari.
Alafu muende. Aya, alafu so ukanini, high school ilikuwa ngaje by the way?
High school was good. The only funny thing ilikuwa my first day in high school, hiyo siwezi sahau completely, kwa sababu nilifika, nilikuwa late kidogo. Unakumbuka nimekwambia nilikuwa nimeitwa shule Chania High School, but sikuwa na do, madhe angenipeleka shule.
Ulikuwa umeenda alafu mother akakosa.
So what she did, aliuza ng'ombe, nikapelekwa hapo hapo local, but ilikuwa late, wasee walikuwa sha join shule, so ilikuwa maybe wamekaa kama around 2 months. So nakumbuka vile nilifika shule, nikaenda kwa principal, ilikuwa asubuhi around saa 2. Sasa hiyo wasee wamekuja parade na wamerudi kwa class.
Wamerudi. Aha.
So mimi nimepelekwa high school form 1. Auto tu jamaa twingine ndio tunajua jua shule nini nini, wameniona, walikuwa wananiona primary school kwa sababu unajua saa primary school zetu ni one district, eh. So wakati wa games maybe wamekuja shule yetu wameniona, nilikuwa commander wa scout nilikuwa primary school. So wengi walikuwa wananijua juu ni the same villages. By the way, watu wafupi kwa villages wanajulikana sana juu they are always unique. Like kwetu hakuna mtu mwingine in the near like five villages But kuna wale sasa ba student wenyewe hawako wananijua, wametoka the other side of the river, na huko Mavoloni sijui wapi.
Wametoka nini?
So the whole school assembled in our class during the first break. The whole school literally wote walijaa class yetu,
Kukuja kukuona.
amekuja kuniona bro.
Eh?
Sasa kwanza nilishtuka.
So unasikiaje saa hiyo hawa wazee wote wamekuja
Roho inagonga kwa sababu hawajakuja kukuona ati kukukaribisha, wanakuja kukuchekelea bro.
kukuchekelea?
Hebu kaone hata akaezi fikisha miguu chini, hebu kaone hata kamepotelea kwa loka.
Ai, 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 ai.
Ilikuwa hard.
Na hiyo siku ya kwanza high school.
Principal akatoka akauliza, anajua principal anatoka shule anaangalia anaona watu hawako huko kwa uwanja, watu hawako, wako wapi? Wako form 1,
Wow. Wow.
wako form 1. So what happened the following day, ilibidi aitane parade on Tuesday. Ilikuwa Monday, on Tuesday itane parade. Parade zilikuwa Monday, Wednesday and Friday. So Tuesday ilitwa parade specifically yangu kuniintroduce kwa shule, kwa sababu break ya kwanza ilipita wakafukuzwa waende, break ya pili wakakuja, lunch time wakakuja.
Bado wanarudi.
Mimi nilikuwa natoka class around 6 jioni, watu wakishaenda enda ndio niende home.
Wow.
Nikaambia madhe, mimi hiyo shule hata sisomi mimi, hapana, acha nikae tu huko.
Man, hiyo ni ngori bana.
Wakaniongelesha, nikarudi. The following day parade ikaitanwa, kaitana assembly, nikaitwa, nikajiintroduce, nikawaambia mimi tu ni kama nyinyi. And then from there sasa maisha ikakuwa kawaida, ikakuwa kawaida, watu wakaanza kunizoea, nikaanza kuwazoea, nikaendelea kukuwa a scout.
Maisha ikazidi. Ah.
By the way, kukuwa scout nilinisaidia sana juu nilikuwa napewa roles, kukuwa commander, assistant commander, nini. So una command authority kwa watu, and then the other ones wanaona vile una command, wanakupea respect.
Ah.
Other than that, nikatoboa maisha ya high school, nikamaliza, nikaingia sasa school of life.
So sasa umemaliza high school, umenini? Juu najua nakumbuka mimi nilimaliza high school vile mother akaniambia haezi afford do ya nini ya kunipeleka kole, mimi nikaingia mjei.
Yeah.
So mimi najua hapo ndio nitaninia riziki yangu itatokea kwa mjengo.
Yeah. Yes.
Umemaliza high school ikakuaje?
Hata niliona kapicha kako juzi jo ka TBT. Watu kutoka mbali. So mimi nikiwa class 7, I only have one sister, my elder sister. Ndiye mkuu, mi ni last born. So nikiwa class 7 nikienda class 8 ndio nilikuwa naenda high school. By the time namaliza high school, yeye ndiye alikuwa amedrop shule around form 2 hapo hivyo.
Okay.
Alikosana na mwalimu, I don't know what, she was expelled. So mi nikaingia high school nikamaliza. So the time namaliza ndio alikuwa anataka kurudi shule sasa. Unaona? So mi madhe nikamwambia juu nataka kurudi shule, wewe na madhe yako na do. Wewe mlipie.
Nilipia.
Mimi what you do, wewe ni uza ng'ombe moja.
Okay.
Unaona? Uza ng'ombe moja, ninunulie punda. Unaona, a donkey.
Okay.
Alafu one of my favorite uncle anakuwaga mtu wa mjei sana sana. Nikamwambia hebu niassemblie a cart yenye inaweza kuwa inavutwa na ile punda yenye madhe atanibuyia.
Inavutwa na punda. Okay.
Juu niliona opportunity huko home kwa kijiji yetu hukuwa na punda yoyote. So nikaona nikiweza buy punda na punda ndio itakuwa inabeba mzigo, sio mimi, nitasurvive.
Ah,
So nilimaliza high school 2007 all the way to 2010 nilikuwa nafanya kazi ya kubebea wasee mzigo na punda. That was my hustle. Every day nilikuwa na schedule. Like kuna mtu anahama kutoka one village to the other one. Kuna mtu anataka kutoa farm produce kutoka kwa shamba yake apeleke kwa market.
unamhamisha.
Alafu mimi saa wakati sina hizo jobs, naingia kwa msitu, naenda nakata makuni, nakuja nazileta kwa mtaa. Unaona?
Ah.
Ama wasee wa mahoteli huko wanataka maji, unachukua mitungi na collect kwa different hotels, unaenda kwa mto unawaletea maji safi.
Hey,
So nikapiga hiyo for 3 years mtu yangu.
Buda, hey, unajua mimi umesema hivyo niko zile zana vile kuna watu wengi sana wameteta ati hakuna kazi, wamengoja waandikwe kazi za ofisi.
Yeah. Hey, hiyo job utaingoja. Hiyo ya kuajiriwa utaingoja. Mimi niliangalia nikaona Wale maboys wenye tumemaliza nao shule, wale wenye walipita walienda college, unaona?
Yep. Wakasoma, wakatoka.
Mimi sikupita sana, nilikuwa na C plus, sikupita sana. So plus sasa mathe ako in a situation yenye hawezi nipeleka hiyo college, unaona?
Yeah.
Na my sister ndio huyu anataka kuingia shule. Sifai kuzima hiyo nyota yake, anataka kurudi shule na mimi naweza survive, I can survive, unaona?
Unaweza drive solo.
No, Mungu naye alikuwa amenipea akili smart ya kuangalia, nikaona, oh, this will be a good opportunity. Sasa wakanibatiza nitakuwa Mwangi wa Bunda. That was my name.
Mwaga.
Mwangi wa Bunda. By the way, hata wa leo wakiniona tu kwa TV hapa nini wanasema, "Hey, unakumbuka story ya punda?" Unaona? Kwa sababu I used to do that and I did it with passion. Ndio nilikuwa nataka kuambia msee, whatever you're doing, no matter how small it is, do it with passion. Kwa sababu nowadays, if you don't like doing what you're doing, that's like slavery. You know, current slavery is doing something that you really don't like.
Ati ndio, by the way, yeah.
Unaona? So try to do something that will make you happy. Don't just do it because there's nothing else to do. You know, there's always something to do. Anyway, saa nikapiga hiyo.
Unaingiza pesa ngapi sasa nini? In a day unaingiza do ngapi kwa nini?
Siku, ilikuwa ina depend. Kuna siku za market day, hayo siku nilikuwa nakafunga jo, nilikuwa nalalisha tao. Eh?
Tao.
Tao. Na hiyo tao.
Buda tao. Mimi nimeenda mimi ai na watu unaona wanakudharau bana.
Yeah.
Mimi nimeenda mjei narudi home na 150.
Mimi nilikuwa na make tao, lakini hii ni gari bwana.
Umelalisha.
Hii gari huwezi compare na mtu kubeba mzigo na mgongo. So asubuhi nimeenda nimechotea wasee maji, nimekafunga maybe so tatu.
Okay.
Nimenunulia punda yangu mandazi, ilikuwa inapenda kukula mandazi sana. Nimebuyia mandazi mbili ama tatu. Kutoka hapo naingia kwa msitu, maybe nilikuwa nimevunja kuni nimeziacha huko. Alafu najua ni illegal sasa. Hizo makuni ni illegal juu ni kakuzi, ni msitu ya wenyewe.
Okay.
So lazima unachora na majamaa waende wavunje makuni wazieke standby, wakikuwa ready wewe unaingia na punda ipigange makelele na ina engine.
Alafu upite na
So ni kuingia kuchukua na kutoka. Unaona?
sasa ukipatikana na juu punda ijulikani masafa.
No, unajua sasa kuna makarao, so unajua masaa ya makarao kukuja.
Oh, unaingia
Especially wakati wa kuchange shift. Wakati wa mchana na usiku wanaingia. Unajua wa mchana wakienda wanapatana na wa usiku wakikuja. So unajua ukienda hapo ma 5 6 utachukua mzigo yako utoke.
na nini?
Lakini illegal, si ati sikushikwa mara moja ama mbili, mara mingi. Unaona? But anyway, that is life in the village. And that, we used to do that to survive.
Ah, ukanini so
So nilikuwa naleta maybe a thou on a good day, on a bad day 200.
hayo si mbaya.
Unaona, saa zingine tu nasema ah, sitaenda hiyo kazi, wacha punda ipumzike, ama imegonjeka, ama ikakuja ikapata mtoi juu ilikuwa female punda.
Wacha punda.
Na nikakuwa na punda ngapi?
Oh, ikanini ukakuwa na punda mbili ikapata
Nikakuwa na punda mbili. Na punda, wacha nikwambie, punda a female donkey is the best ya kufanya hizo majob. A male, unajua a male hiyo inakuwaga very brutal na inakuwaga na vita mingi.
ya kufanya kazi
Hii ya kike haikuwagi sana. Kwanza ikipata mtoi, wewe jua tu mtoi ako mbele yake.
ni hivyo.
Hivyo itakuwa inamfuata tu. Na haiwezi enda mahali kama huyo mtoi hayuko.
Ah.
Yeah.
Huyo mtu yule alianza kumbebesha nini pia?
By the time niko natoka naacha hiyo job nikaiwauza wote wawili, hakuwa ameanza, nilikuwa namfunza funza tu pole pole.
Oh, hako
Unaona?
Buda.
Yeah. Juu alikuwa around maybe one year.
Good.
So nilichapa 3 2007 to 2010, around 3 years.
Alafu so nini so umenini umechapa hiyo janta, nini ilitokea?
Only, so one of my uncles anaishi Ruiru.
Nini ilitokea hapo?
One day akakuja nyumbani so hiyo time bado nilikuwa nafanya punda, nilikuwa na talent ya kuact sana, nilikuwa na act sana. So kwa kijiji nilikuwa nimesema maboys, tulikuwa tunacheza hizi ma movie za mashangi ya kujichora na chalk huku, unaona. So wakati wa mashule kufungwa, tunaenda huko, tunaenda tuna entertain watoi, tunalipwa ma 5 bob, ma 5 bob, tunaenda kama shule tano one day. Lakini sasa shule zikifungwa, hiyo story imeda.
Imedai.
Imedie. So kutoka hapo my uncle alikuwa anajua what I'm doing back in the village. Akakuja akaniambia, si wewe naonaga uko na talent ya kuact. There's some guys in town wako na program ya kufunza watu ku act in a professional way. Unaweza penda? Nikamwambia yeah, naweza penda. So nikaenda audition. There was a small organization in Ruiru ilikuwa inaitwa Focus.
Okay.
Families, Orphans, Children Under Stress. Ilikuwa inamaanisha hivyo jina Focus.
Ah.
Families, Orphans and Children Under Stress. It was like a small CBO.
Okay.
But nilikaa na hiyo CBO for almost 6 years.
Okay.
But I was going there for like 6 months training, waniachilie niendelee na shughuli. So I went there during hizo 6 months, wakakuwa kuna like a national competition ya drama, na nilikuwa part of the main characters wa ile play walikuwa wanaenda kucheza, nikapata the best actor nationally.
Ah.
So wakaona huyu jamaa ni asset, hatutamwachilia. So wakaanza kunitrain other things, kwa sababu walikuwa na children center, orphan center, na walikuwa na youth program ya kwenda kusensitize kwa jamii mambo ya HIV, mambo ya malaria, all those kind of stuff.
Wakakuachilia.
So wakanitrain, nikakuwa all round, niko na najua mambo ya kuact professionally, naweza enda kwa mashule ni watrain kwenda drama festival, na pia hapa kwa orphan center na train watoi, nikapewa program ya education ya kurun.
Hivyo. Okay. Ya kunini watoi. Alafu
So nikaanza sasa, nika grow sasa, nikaanza kugrow now as a person, nikaanza kupata skills za kusurvive in life, nikaingia shule, nikajilipa.
Ah.
Sasa nimeanza kupata pata pesa, nikaenda nikafanya diploma ya IT St Paul's University, nikajilipia, unaona.
Okay. Kwenda kufanya IT diploma. Okay.
So nikapiga piga hiyo around 2012 hapo nikapatana na wasee wengine wafupi huko tu kwa mtaa tu, na ile ujanja yangu ni nini, tukaagree mbona tusianze organization, unaona, ya watu wafupi Kenya.
Okay.
Tuseme sasa sisi tuko na organization yetu, tutakuwa tunafanya mambo zetu, tutaanza kupigania haki zetu.
Okay.
So because of that they made me the president, unaona, na tuka launch an organization inaitwa the Short Stature Society of Kenya.
Inaitwa the short
Short Stature Society of Kenya.
Hiyo ni tongue twister kwa watu wa Kenya.
Yeah.
Okay.
Tunaambiaga tu waite SSK, 3S and K.
Oh, okay.
Hata uliona kwa interview nimefanya na Jeremy, nilikuwa na mobilize some stools ni zao juu tunakuwaga na mashida za kukanyaga chini.
Ah.
Kama saa hii nimekalia bed yangu ya sleeper berth, na miguu zangu hazifiki chini,
Hazijafika chini.
hazijafika chini, niko nimekanyaga stool, unaona, nimekanyaga stool, eh?
Ah.
Yeah, so we always need a stool somewhere. As a little person you need a stool. So aka stool kanakuwa kapoa juu ni ka foldable, ka collapsible, na kabeba tu, unaweza ka move from this place to another one hivyo. But anyway, yeah,
Natujua niko na watoi, so niko na najua uto tuna waki na, lazima ukuwe nazo ndio wakinini.
exactly.
Aha.
So story yangu inakuwaga mrefu, tutajaribu kuikatakata.
So ume punda ukaingia hiyo organization Focus.
Yes.
Focus, alafu ndio mka establish nini hii.
The organization yetu ya Short Stature.
So
Actually I remember from, huh?
ulitoka Focus ama uliendelea huko?
Si kutoka Focus.
Okay.
No, Focus na unajua sasa Focus hao ndio walinijenga. Focus iko kwa damu na walinifunza vitu mingi sana actually, a lot of skills niko nazo saa hii ni learn through Focus.
Ah. Okay.
So sikuwa natoka, nilikuwa naenda tao, tunapiga shughuli zetu za chama, narudi kwa organization. Nilikuwa na job yangu, nilikuwa najua what I'm supposed to do organization, unaona. So nikatoka hapo around 2014, 2015, totally sasa nilikuwa nafanya mambo ya, nikatoka Focus, nikaanza mambo yangu ya kurun organization, nikairun 2014, 2015, 2016, then 2017 ndio nikapata opportunity ya kukuja huku.
Ah.
Nikakuja kwanza, nilikuja event ya watu wafupi huko kwenu huko Denver.
Oh, Ulikuja hapa Colorado?
So mimi my first town in America ni Denver, Colorado.
Haiwezi nitoka kwa akili.
Hebu tuchapie hiyo kwa sababu najua hizo ni vitu ukiongeaga watu wangu wanakuwa excited.
Mimi nilifika, mimi sasa ndio nilipata hiyo invitation.
Okay.
Tulikuwa tumepata kadhaa zilianza kukuja 2012 hizo ma invitation. Tunajaribu kuapply visa, date zinapitana juu interview ilikuwa ni mrefu sana, hizo ma lines za interview. Kama saa hii sijui imefika next year, sijui mwezi gani.
Yeah, sahii ime nini?
So imagine umetumiwa barua in December na event yenyewe ni July, umepewa date ya interview November, so pesa yako inakunywa tu maji.
Inakunywa maji.
So tukaanza kuwapembeleza waanze kuzituma mapema mapema. In 2017 ndio nikapata yenye imefika mapema, nika apply visa na nikapata. Tulikuwa watu watatu.
Mara yako ya kwanza kuingia kwa interview ulipata visa?
Mimi nilipata visa na actually ilikuwa late, na ndio naambiaga watu it's not what you uko ni favor ya God, pia confidence na chenye unaenda kufanya ikuwe ni kitu ambayo ni uko wow, ni jina gani nitatumia kizungu yenyewe nasema ukuwe ile kitu unaenda kusema hapo ni kitu ambayo ina make sense.
Very true, very true. Ni passion. Ehe.
Mimi nilienda in August 2016,
Okay.
2016 August naenda interview ya event imepita July. Unaona?
So ishapita. So tayari uko na negative.
Ishapita. Lakini sasa yes, juu nilipewa date imepita na nikajaribu kuexpedite ikashindikana.
Kata.
Hiyo story baadaye it doesn't work hiyo kujaribu kuexpedite.
By the way, mtu wanakataaga, wana deny sana hizo vitu.
Yeah. Mi nikaambia hao watu wangu twendeni tuwaexplainie, tuwaambie hata waangalie tumekuwa tukiapply lakini tunapewa date ambayo iko mbali, lakini hii event ni ya every year, so wakitupea visa this year tutaenda ya next year.
Iko mbali. Itaenda next year. Okay.
Huyo madam hata hatukuji explain, aliona nyinyi watu wafupi, yes, hii meeting ni watu wafupi, yes, mbona mmeapply late? Because tulipata hii barua late na the time tuliapply tukapewa date imepita. Okay, is it an annual event? Yes. Okay, go there, pay $40. Ilikuwa ile time tulikuwa tuna pay $40 ukiapproviwa visa ya 5 years. Tukaenda tukalipa.
Umesema point ya maana sana by the way hapo juu hiyo swali nimekuwa nikipata sana watu wakiuliza.
Aha.
Juu unaona kama sasa hivi una apply nini, unaenda kuweka appointment unakutania next year.
Yeah.
Event yako ilikuwa ya this year.
Yes.
But hiyo ni point mzuri umesema, unaweza tumia the same same thing kwa sababu kama hiyo event ina happen every year.
Yeah. Yes, if it's an annual event, just ukuwe na evidence like hii kitu huwa ina happen every year.
Ina happen every year. Okay.
Yes. Yeah. You have to be sure whatever you're saying ni kitu iko sure.
Ni kitu nini?
Tulienda hapo tukapewa visa tukatoka nayo. So
Alafu interview mlienda pamoja ama ulienda
tulienda pamoja, tulikuwa tumeapply as a group. So tulienda pamoja.
group watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu.
Okay.
Na kuna jamaa mmoja wa Focus nilikuwa nimempull in hiyo time na tulikuwa tumeapply na yeye, so tulikuwa tuende watu wanne, watu watatu wafupi, mmoja mrefu.
Okay.
Huyo jamaa akaniambia, "Ah, hii kitu sioni tukipata. Hii juu imeshapitwa na wakati, nyinyi endeni mtanichapia vile mtapata huko."
Yeah. Hey, man. Usiniambie msee bado ako mtaa.
Alafu no, brother yake ako huku Boston, alikuwa hata amekuja tena, ni vile visa yake ilikuwa ya one year, hiyo time wanapeana one year, lakini akasema, "Ah, mi sitaenda, najuanga interview vile zinakuanga, kama unaenda late au pati."
Oh, okay. Wewe utanyimwa.
Nikamwambia, "Okay, ni sawa, wacha tuende tujaribu, it's worth trying, let's go try."
Yeah. Yeah.
Nikampigia vile nilitoka, nikamwambia, "Bro, tumepata."
Nimepata.
Nikamwambia, "Tumepata." Ah, yeah. Nikamwambia, "Yeah, tumepata."
Sasa hiyo mtu anasikianga vibaya, unajua mazee kwanza wewe mmeenda nyi wote mmepewa alafu ule msee hakutaka.
Umenyimwa na wewe ndio ulikuwa unaona kama mpati. So nika fly my first time to fly.
Kunini? No, before uruke hapo kwa nini? Walikuuliza maswali mingi ama ni hiyo tu nini unaenda wapi?
Ilikuwa tu maswali chache. How are you guys related? We were three of us. How are you guys related? We are not related. We just in one organization. Which organization? It's called the Short Stature Society of Kenya. So hapo nikachukulia sasa because I'm the leader. So nika pitch organization very quick.
Okay.
Nikasema what is it, what we do and what we plan to go and do in America.
Ile kitu na Okay.
Brief. Siweke story mingi.
Nikamaliza. Alafu usiseme kitu yenye haujaulizwa. For example, how are you three related?
Hauja
Oh, we met in Nairobi. Oh, this one comes from Kisumu. This one comes. No, that is irrelevant.
Yeah.
No, we are not related by family. We belong in one organization.
Part of the same organization.
Which organization is called the Short Stature Society of Kenya? What does it do?
Yeah.
Unaji explain, una explain, una explain. Unaona? Alafu msee best yako akiulizwa swali, wewe usirukie kujibu.
Wacha.
Unaona? Wacha yeye ajibu.
Yeah.
Akijibu ukiona kama hajajibu correctly, unaweza ongezea.
Unaweza ongeza. Yeah.
Unaona? Yeah. Hivyo.
Ah, sawa. So umenini? Umepatiwa kanini? Umepatiwa visa mtu wangu,
Yeah. Poa visa.
unapanda ndege. Unasema hii mara yako ya kwanza kupanda ndege.
Sasa unajua sikufly hiyo mwaka juu ilikuwa ni 2016.
Ehe, so ilibidi umengoja mpaka next year.
So nili next year, unaona?
Okay.
Kwa sababu hiyo ni kitu ingine, ukipewa visa juu ya one event, try na unataka kuja na usirudi ama whatever, try uende hiyo time hiyo event inafanyika.
Hiyo. Yeah.
Ndio usiulizwe kwa sababu kupewa visa si kumaanisha utaingia Amerika. Mimi najua mzee amefika Amerika kwa airport na unarudishwa kwa sababu umekuja the wrong time.
Kuna port of entry. Kuna port of entry. Yeah.
We ukiangalia visa wanaona ulikuwa umeapply kuja conference ya June na wewe umekuja Januari, unaona? So utaanza ku if you don't have a good reason. So tukangoja hadi next year 2017. Hiyo time ndio kulikuwa it was an election year. So tukakuja tukakam.
Oh, post election.
Hapana, hiyo ilikuwa 2017 ndio ilikuwa.
Ah, wengo. 2017, yeah, 2017.
Yes. Ilikuwa ni mara ya mwisho ya Uhuru kuingia, the last time.
Yep.
So tukakuja. Mimi sijaiona ndege inazunguka milima ikitafuta njia.
Oh, hapa.
Denver.
By the way, kama nini yako ya kwanza kuland ilikuwa hapa Denver.
Denver. Denver. Sijaiona ndege.
Eh, buda.
Okay, hiyo ni mara yangu ya kwanza sasa kuingia kwa ndege. Alafu sasa nina land in a town ni ya milima. Sasa hiyo ndege inaenda tu ikiondokea milima tu.
Kwa milima. Yeah.
Vile unaonaga gari ikiondokea jam, eh? Ama pikipiki.
Aya, by the way, yeah, kama hiyo ni ndege yako ya kwanza una land Denver, mtu wangu watu unaweza ogopa kufly ever kwa sababu milima
Ah, yeah. Ayo manze. But to me it was beautiful. Kwa sababu nilikuwa nimekaa in a window seat. Naona tu hizo mamilima vile hiyo wing ya ndege vile inaenda, vile inaenda, vile inaenda.
unaiona. Lakini vile inakaa kunini?
Ah, alafu ufike Denver. It's a very clean city. Iko na maua kila mahali, hakuna potholes. Kuna watu mahali wanaweza keti. Kajua ndio kamenichoma vizuri. Ay, ay, ay. Very nice.
We, so uli auku nani destination yako ilikuwa Denver?
Denver. Event ilikuwa hapo. Kwa hivyo ni kushuka.
Oh, event ilikuwa Denver. So ulikuwa nice.
Yes. Kushuka na hizo ma conference huwa zinakuanga like wanaendaga different states, like last week but one niliona nikipost mapicha tulikuwa Austin.
Yeah.
So ya this year itakuwa every July ilikuwa Austin.
Oh, okay.
So next year itakuwa Baltimore, Maryland. So watu wenye wanatoka Afrika wafupi kukuja hiyo event wataland probably nini Baltimore maybe.
One Baltimore ama kitu kama hiyo.
Yeah. So nikafika, nika attend conference, nikaona America.
Ah.
Nilikuwa na shida kwa sababu hiyo time tulikuwa, unajua tulikuwa tumepata mtu atatusponsor kukuja America. Kuna hiyo organization ni parastatal ya government ya watu wa disability. Walikuwa wametupromise watatupea visa. I mean watatupea ndege. So wakati tuliapply na tukaona dates zimepita, wakasema hii hata hii kubudget na tuwapatie pesa, na already mlikuwa mmesema mnaenda July na barua ni ya July na mmepewa visa in August. Tutashindwa ku account hii pesa.
Ah.
So tukakuwa in a dilemma, lakini wakatuambia what we can do, tulikuwa tumeapply ya watu watatu, wakasema watalipia watu wawili ticket peke yake.
So
Walikuwa wamepromise watalipa airfare, watalipa hoteli, watalipa chakula na per diem, watatupea per diem.
okay. Accommodation ni nini?
So wakatuita wakatuambia what we can do just to be fair with you guys. Na sasa saa hiyo ni Friday, ilikuwa Friday na ndege yetu inatoka Saturday.
Okay.
So ni Friday masaa ya asubuhi tumeenda huko kwa mlango. Tumepata visa ndio hii. Unaona? Tunataka kwenda. Wakatuambia what we can do, we can only provide for two people air tickets.
People.
Period.
Hii ingine huyo mwingine ajipange.
Mimi ninajua Owen anaishi Denver. Sijui.
Guy.
Lakini tukaambiana na huyo my deputy Ruth, ni msichana anaitwa Mweni. Nikamwambia unajua nini? Hata kama tutaenda kulala America kwa street, bora tufike.
Bora tufike.
Sidhani hao watu wafupi wako huko watashindwa kutu accommodate. Wewe twende. Twende. Si tuko na ticket ya kwenda na kurudi. Na anafanya kazi kwa serikali, nikamwambia wewe uchukue ka loan. Akachukua ka soft loan ka 50K. Ka-approviwa. So nilikuwa najua tuko na $500 za kukuja na hatuna mahali pa kulala. So tukiachana jioni tupatane kesho tukienda kwa airport. Nikaenda nikafika home. Nilikuwa my daughter amezaliwa. I have one daughter. Ako 6 years saa hii.
Ako mtaa.
Eh?
Ako mtaa.
Ako mtaa. Sijamleta, nitamleta tu. So vile alikuwa, so nikikam alikuwa very young. Hata nikiwaacha home lazima ningerudi. Ndio alikuwa amezaliwa June na nilikuja July, so alikuwa only 1 month and some days. Unaona? So vile nilifika huku, no, hiyo night, that night nikienda home nikaambiana na Ruth, we tuonane kesho tukienda airport. Nikaenda Facebook, Kenyans living in Denver, Colorado.
Hey, Buda. Sasa hata sijajoin hiyo group.
Kwa Facebook, Kenyans living in Colorado.
Na ningekuingia.
Nikaona jamaa anaitwa Okok, mwingine anaitwa Ukunyi, they were refugees from Ethiopia.
Sudan. Oh, okay.
Lakini walikuwa wanaishi hapo Ruiru mtaa. Mimi ndio nilikuwa na train drama. Nilikuwa na program focus ya refugee. They were my friends, but I lost contact. Siko najua walipewa hiyo program ya resettlement. I didn't know. Na sikujua walikuja Denver. So mi kusearch nikaona Denver. Nikamuuliza, alikuwa online. Bro, mko wapi? Denver. Nikamwambia nakuja kesho.
Nakuja kesho.
Akaniambia wapi? Nakuja huko na sina host. Nikamwambia usijali, mimi nafanya kazi kwa airport.
Come through.
Anafanya kwa airport. Na jioni anabeba Uber. So nililand, akanichukua, tukaenda home. Na tulikuwa na mweni msichana anaishi na 2 bedroom apartment. Walikuwa already wamejipanga hiyo time vile nilimwambia situation. Wakaweka room moja, mweni alale hapo. Sisi majamaa wengine tujipige wapi?
Hapo hiyo side nyingine.
Na wengine walale kwa kiti. Very big sacrifice. Hata siwezi sahau.
Yeah.
Unaona? Alafu alikuwa anatupeleka kwa hotel, I mean kwa conference asubuhi, ananikanja $20.
Alafu Oh yeah, ya lunch ama?
Alafu jioni anatuchukua turudisha. That is how good people, you know, do good to people right now. You don't know about tomorrow.
You never know. Yeah.
Ama jamaa ningekuwa na wa mimi ndio na wa nini kwa Ruiru huko ndio nafanya maisha yao ikuwe ngumu, hawangenisaidia.
Yeah. Kweli, kweli.
Saa hii huyo Ukunyi ni truck driver. Unaona? Truck driver kama mimi. Na yeye hata ndiye alinimotivate kuingia trucking.
Hey.
Juu saa vile nilirudi nikakuja kusettle, because I came back now the following year in 2018 now to settle. Tukaanza kuongea, akaniambia mambo ya trucking, nikaingia.
Ukaingia truck. So wait, so umekama hapa hivi, mtahostiwa for how long?
Na nani?
So umenini conference ilikuwa ya siku ngapi?
Imedai conference inakuwa only one week.
Okay, so imedai.
Imedai. Yeah, kuna so kuna Nilitoka.
Mtatoka. Mtatoka huku ama?
My daughter was only 1 month and 2 days.
Okay.
So hakuna vile ningekaa huku, mama ndiye amepata mtoi.
Buda unarudi Kenya?
Lazima ningerudi. I had a reason. Niko na 5 years visa so I can go and come back.
Yeah, unajua by the ume nini poa sana kwa sababu watu wanasikianga ati kurudi nyumbani wanagoroka, lakini watu hawaelewi unaweza toka na urudi, si lazima uviolate.
Yeah. No. Yeah. Yes. Yes. No, don't violate. Usimalize 6 months, enda na urudi. I know people, na nisipige makelele sana. I know people wako na visa, wanafanyanga ma under the table job na huko Masiato, na wanakuanga hapo for only 5 months.
Alafu anachomoka.
Anachomoka, anaenda home, anapeleka, anaenda anaangalia familia 1 month, anarudi. Haku violate. Unaona?
Anachapa kazi, anaendelea, anaendelea.
Yeah. 5 months anaenda Kenya.
Yeah.
Unaona?
The way unajua hiyo point, ni double down na hiyo point umesema, very important. Juu wase wengi hufikirianga tu, watu wengi hufikirianga tu kuwa kemboi, kukuja ukue out of status, watu ya asylum nini, lakini watu juu unajua unaweza kuja hapa, kuna hizo seasonal jobs, unajua zile seasonal jobs za hao akina mameki hizi za kuenda kunini, kupanda, kuvuna manini. Na hizo pia by the way unajua ni job unaweza unakujanga unafanya miezi 3 unarudi una nini. Si lazima ukae hapa hivi ati mtu akufungia kwa nini, kwa home.
No. Lazima umalize. By the way, hata ukiangalia 5 months, a plane ticket ya kwenda Kenya na kurudi itacost maybe ikienda sana itacost 2000.
Au utakuta. Hai.
Let's say 2000.
Yeah.
Eh?
Ah, hiyo.
2000 kwa paycheck yako ya wiki mbili unapata hiyo 2000. Unaona? 2 weeks umepata pesa ya ndege.
Ushatengeneza job.
So hii ingine yote utapata within 4 months.
Yeah. Faida. Faida.
Na maybe hata ni mtu amekuhost ama ameshikania na msee.
Yeah.
So unapata maybe rent ni pesa kidogo out of that, and hii ingine unaenda nayo home kwa sababu lazima uende home na urudi ndio usiharibu status na usurvive.
Ndio haribu. Yeah.
Unaona? Na kama in 5 months utakuwa umepata 5000, hiyo si 500K. Hiyo ukienda home unaenda unafanya kitu nayo alafu unarudi.
Unarudi kama ni ka foundation unaweka kwa hao, unarudi unatengeneza ingine, unarudi.
Yeah.
Lakini watu sijui kwa nini watu wanafikirianga ni system yetu imetufail. System yetu inatuonyeshaga tu kufikiria tu na hivi one line. Ukienda lazima ukatalie huko usitoke.
Yeah. Nĩ ta ng'ondu wonaga ng'ondu tondu ĩmwe nĩ yarũga rĩ, rĩu ũkona ici ingĩ ciũkaga irũgĩte irũgĩte irũgĩte.
Wanaenda hivi wamefuatana.
Lakini kuna ule mjanja anaonaga, ah, badala mimi niruke, siniache wao waruke, mimi nikulange tu hapa pole pole.
Yeah. Yeah.
Nauma nauma nauma, yeah. Unaona?
Yep.
So nikatoka nikarudi Kenya, nikarudi so nilikuja 2017 July, nikakaa one month kwa sababu nilienda conference one week, nikamaliza, nikaenda Boston.
Okay.
Kuna some of my friends wako Boston. Hao ndio by the way walikuwa masponsor wa Focus. So walichange ticket yangu, nikaenda huko, nikakaa na wao for one almost 3 weeks.
So ukirudi ya pili ulirudi na kutembelea friends ama ulirudi na
No, I made a network wakati nilikuja Denver.
Okay.
Unaona, hao watu wa short I made good friends.
Oh, kwa ile conference uka make network mzuri na okay.
Yes. Nika make network, nikapatana na mama mmoja mwenye sitawahi msahau, hata nikipata my daughter nitamuita jina yake. Anaitwa Peggy.
Okay.
So huyo madam nilipatana na yeye like on a Thursday evening, tumetoka fashion show, naenda kwa room, naenda nje kuchukua gari nirudi kwa Ukok, na yeye anaenda kwa room yake. Tukapatana. Na mimi kesho sitakuja huku tena, mi I'm going to the airport. So I had to sit down with her for 30 minutes. Lakini 30 minutes they saved my life. Kwa sababu tulikaa tukajuana, akanipa email yake, nikamwambia my dreams za kukuja huku, akaniambia we enda juu ya mtoto wako,
Alafu
ukijipanga ile time unataka kurudi niambie tu, nitakulipia ticket.
oh, nice.
Alafu nilikuwa nimepata na jamaa mmoja huko immigrant ametoka Haiti, short, anaitwa Melki.
Okay.
Nilipatana naye huko akaniambia wewe ukikuja nitakuhost. Anaishi Louisiana. So nika update nani Peggy, nikamwambia nimepata host, na jaribu kupanga panga my family, nitakuja next year February. Nikamwambia around November hapo, nikamwambia nime decide nitakuja February, akalipa ticket. So akalipa ticket, nikakuja Louisiana, nikakaa Louisiana. Mi nilikaa mimi sikufollow the route ya wasee. Unajua wasee wanakujanga, akifika anachukua under the table job, akifanya under the table job maybe anaweza file asylum ama I ignore, akuwe tu anafanya hizo under the table job, aharibu status, so aanze kupanga makaratasi ni nini. Mimi what I did was different. Vile nilienda kwa huyu jamaa anaitwa Melki, Melki tukakaa naye 2 months, akaitwa na watu wao Atlanta.
Okay.
Akaniambia one day in the morning, akaniambia unajua nafaa kwenda kesho Atlanta na sijui nitakuacha wapi. Na ule madam Peggy siwezi enda kukaa kwake. Unaona, najua anaishi kwa RV. Hao wazungu watatuonesha maneno. Anaishi kwa RV California, lakini ile pesa huyo mama ako nayo ni pesa mingi.
Eh?
Ni kutaka by the way, na ni out of kutaka.
Yeah. That lady has a lot of money. She travels everywhere all the time she wants.
Hiyo ni inakuanga njaro poa by the way sana.
No.
Unajua watu hawajuangi hivi.
Na anaishi kwa RV. Sasa akaniambia huwezi kuja kwa hii RV yangu. Unaona?
Oh, alikuwa memari ama alikuwa ako nini? Ana ako
No, ni mzae ako 70, sahii ako 79.
Oh. Haezi kuitisha uingie kwa RV yake.
She's divorced. No, hata sio vizuri.
RV zinakuanga personal sana kwa watu.
Na hata hiyo haikuwa the option kwa sababu nilikuwa na ile familia ya Boston au wenye nilikuwa na option ningeenda huko maybe.
So kuna nini mingi.
Ni vile sasa sikuwa, I wanted that one to be the last option. Kwa sababu sio vizuri kuanza kuja kusumbuana na watu pia ukifika.
Ah, bana. So Melki amekwambia anaenda Atlanta, ameitwa.
So I'm going to tell ameitwa Atlanta na mimi niko hapo sasa, niko stranded. So wakati tulikuwa na Melki hizo miezi 2, kuna jamaa alikuwa anaenda kutunyoa
Okay.
kwa kinyozi. Melki alikuwa ameniintroduce, anaitwa Baba.
Okay.
Baba ni migrant kutoka Cameroon, lakini alikuwa anajua English kidogo but French sana. Walikuwa wanaongea na Melki French.
Aha.
Unajua Melki Haiti, Haiti wanaongea French na Creole.
Yeah, Haiti, yeah, Haiti. Yeah.
So Baba alikuwa jamaa mmoja mkubwa sana, anasema alikuwa juu alipass. Alikuwa jamaa mmoja mkubwa sana, lakini alikuwa amepata accident na alikuwa anaishi peke yake. Akaniambia, "Don't worry, come and stay. I have 3 bedroom house. You just come." So tukapanga vile tutaenda huko kuona mahali naishi,
Aha.
nichukue room moja nipanga pange. Juu alisema you have to come and arrange your room.
Ah.
Tukakuja tukaingia kwa Baba. Kumbe Baba anaishi kama kwa kichaka bwana. Mimi nimetoka Africa, so I've seen the worst, but I know this one. You Baba, nilienda kufungua mlango hivi unapatana na mabox za pizza na ziko na mapizza na ni mzee. Unaona, unaelewa the situation.
Ako hoarding ile mbaya. Ni wale watu collector.
Ni holder kabisa.
Yeah, right.
Na siwezi mlaumu ni kwa sababu alikuwa amepata accident, so ni jamaa mkubwa, hata kutembea na kwa shida.
Yeah, kama ni mimi, inakuwa ngumu. Juu sasa inakuwa kazi ni kuorder, unaorder na
Lakini Baba, uko na salon, uko na duka unauzia watu African wear, uko na kinyozi.
lipa mtu akuje yeah,
Bro, hawa mama watume huko wakutengenezea nyumba bwana.
watakutengenezea. Wanakuaga lakini mahoda hapa by the way.
Yeah.
Unaingiaga mtu wangu, unafungua hivi, unaweza fungua hivi mlango magazeti zianguke nje ya juu ya
Yeah. So what ile bahati nilikula, and this is where I want people now to get it. Sasa kama uta learn kitu kwa historia yangu yote, learn it from here, what you can do, but I will not tell you what to do. So hiyo time Melki yako ana drive. Melki alikuwa in a church inaitwa the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, the Mormon Church, maybe the Mormon Church.
Aha. The Mormon Church. Mormon Church. Naijua.
Melki is a Mormon. So our Mormons wako Kenya.
Oh, wako Kenya?
Hapa ndio nataka majamaa sasa wachanuke.
Wameja hapa kwetu nini?
Wako Kenya.
Hapa Utah.
Yeah.
Utah.
Colorado na Utah. Utah ndio kuna headquarters ya hiyo church.
Utah ni huko ndio, yeah.
Actually 70% ya Utah residents Mormons.
Ni Mormons. Ni Mormons.
But wako huko, very nice people. It's a church of Jesus Christ. So si kanisa ya kuomba shetani. So Melki is a member of that church since birth. So alikuwa ananiacha mimi kwa room huko kwa apartment yake, yeye anaenda church, anadunga suti anaenda church. Mimi siko na hiyo story. Mimi nimefika America, what I can do right now ni kutulia, nisome mambo ya America, niingie kwa mtandao, nichoche wasee, hiyo story die. But I didn't know that hiyo kanisa naendaga ningenisaidia.
Yeah. Ah.
So huyo jamaa mwenye alikuja kupea ride tuende kwa Baba, akaangalia hiyo nyumba akauliza Melki, unataka kupeleka huyu jamaa hapa? Huyu mwenye amekuja kututembelea arudi Kenya, unajua sikuwa nimewachapia, arudi Kenya, ni picha gani ataenda kupeleka Kenya?
Ah, na si.
Si fair. Wewe mlete kwa kanisa kesho, unaona, mlete kwa kanisa kesho, tuongee na bishop tuone kama atasaidika.
Aha. Ah. So we baba ndio anaambia Melki.
Hapana, kuna jamaa alitubeba tuende kwa Baba wa hiyo church, mzungu.
Oh, jamaa. Oh, okay. Oh, anaambia acha aibu ndogo ndogo juu anajua pale kwa baba ile kitu mnaenda kupata.
Yeah. Huyu mtu hafai kukaa hapo. Huyu mtu we mlete kwa church tuone kama kuna maybe a member of the church.
Ehe.
Hata mimi najua Mormon church ni nini, kusema nini, I don't know.
Atamu.
So tukaenda church the following Sunday. Ni mimi nilikuja nikachukuliwa. Melki hiyo Sunday ndio ilikuwa anachomoka. So hata nyumba tumeclear kila kitu, nguo zangu ziko kwa suitcase. Melki ameishia na mimi nimekuja kuchukuliwa tuende kwa church. After church I don't know where I'm going. Unaona? Though nilikuwa nimepigia yule pastor wa Boston nikamwambia nimekwama huku unaweza kupigia.
Just in case.
Nikamwambia. So tukaenda church. Kufika kwa church mimi nimedunga tu hivi t-shirt na jeans. Kufika huko
Buddha Momo Church.
kila mwanaume huko wako na suti na shati ya white na tai.
Suti.
Ai, nikashindwa hii ni kanisa gani? Sasa nangoja wapige sijui madarama nini nini, hakuna. Wako na hymn books.
Hakuna.
Eh? Ai, ai, ai. So anyway, tuka service ikaisha, huyo jamaa akaniintroduce kwa pastor, I mean kwa bishop, aonaga mapasta. Kwa bishop, bishop akaniambia kwa the next parish, unajua huko Louisiana hawatumiangi counties ama yeah, wanatumianga parish. Akaniambia kwa the next parish kuna kanisa iko hapo yetu, kuna wamama najua wako hapo wawili wanaweza kukupea apartment for a few days. So umesema utakuwa huko for 4 weeks? Yes. So they will host you there for 4 weeks. Go and tell them ni mimi nimewatuma. Kaenda. Hawa mama kitu ya kwanza wakaniuliza, "Are you a member of the church?" Nikamwambia no. Sasa wakaongea hapo, so wanajua Melki, wanamjua sana. Akasema, "Ah, kama huyu ni rafiki ya Melki, wacha tumhost."
Amekusimamia.
But sasa nikachanuka. Hiyo time nilikuwa church, kuna watu walikaa wanaitwa missionaries, wanakuwa na missionaries. So niko huko kwa church wakaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa naishi na Melki na ameenda. So sijui mahali naishi but naenda mahali nimetumwa. Wakakuja hiyo siku jioni. They are very aggressive by the way. Wakakuja hiyo jioni wakaanza kuniambia mambo ya church. Sasa nikajua trick, okay. So nikijoin hii church, maybe hata wamama wataniweka hapa for long. Nikajua trick, nikakaa hapo nikawasikiza, nikajua first of all it's not a devil worshiping church or something weird. It's just a church. Nikajoin, nikakuwa member.
Ukakuwa member.
Tukaanza kuwa tunasoma scriptures na wao every day. But sasa wakanikataza, wakaniambia nisiwahi enda kufanya under the table job. Juu sasa ni wazungu. Unaona? Wakaniambia wewe kama unataka kutafuta mtu uoe upate makaratasi sawa, kama ni asylum wewe fanya, but usiende kufanya an illegal job.
Juu ni dhambi.
Sasa unajua Louisiana iko karibu na Mexico somewhere, so wanajua Mexicans wanakuja kufanya hizo majobs, so wako na hiyo like hiyo, so wakaniambia hapana, wewe kaa hapa, tutakupea chakula, nguo, kila kitu,
Yeah. Na mahali pa kukaa.
mahali pa kukaa. Nikapewa apartment ilikuwa hapo nyuma yao, walikuwa na backyard apartment, a one bedroom apartment, niko na kila kitu, niko hapo kama king for free.
We, by the way, shikilia hapo. Unajua I think una share story yako, mimi pia naona kuna vile story zetu zinaenda zikiandamana.
Yes,
Unajua pia mimi by the way nilihostiwa na msee na nini couple lingine hapo wazae wa church.
kwa hiyo church.
Ya, mtu aliniconnect na kanisa vile nilienda huko North Dakota.
Yes, hii church tu, hii church tu.
Akaniconnect. Si Mormon church ingine, hii ilikuwa Lutheran.
Okay.
Ilikuwa Lutheran church. Au pia walinifanya hivyo, wakanipatia room, walikuwa wananipatia chakula, kila kitu na wanilipishi anything.
Yeah.
Kanisa.
Kanisa.
Kanisa by the way, unajua ukikuja na unajua watu wengi wanakujanga hapa by the way Makemboi wana nini?
Yeah.
Kanisa, angalieni kanisa kwa sababu kanisa.
Kanisa. Church is the best. Unaona, hata ukifika huku, wewe ukifika huku ingia kwa kanisa yoyote, watakusupport, watakupea everything that you need to stand on your own.
Kanisa kuna Yeah.
Sasa mimi nikakaa na hao mama, ni wamama wazee, one of them passed on last year, alikuwa 95, huyu mwingine ako around 80, I think 85 hapo. So huyu wa 85 ndiye alikuwa amehost wa 90. Unaona, wazungu wengi hawapendi kwenda kwa hizo ma retirement homes by the way, sijui kama umerealize. Wengi they don't.
Hawapendi.
Yeah, so wakani host, wakaanza kunibuyia hata hizo ma Book of Mormon za Kiswahili nilikuwa nasoma na wao, wananipeleka kwa church every day, nikitaka kwenda nikafile asylum,
Oh, ukachapa asylum.
nikafile asylum. Peggy akanitumia do, ule madam Peggy akanitumia do 3000 nitafute lawyer.
Aha.
Yaani madam zinakwambia mimi Ile mahali amenitoa ni mbali.
Noma.
Unaona, na every month alijua niko na mtoi home. Every month alikuwa ananitumia 1000.
Alikuwa na man.
Every month $1000 nitume home.
Kwa mtoi.
Yeah,
Man.
unaona?
Kwambiaga malaika by the way wanakuanga every day.
Anakujanga hivyo 100,000 every month, wewe wasio ni eh?
Huwezi ona, huwezi ona.
Huwezi ona. So to make the long story short, nikakaa nao wamama for 8 months. Najua wako ni allow kufanya job. My job was tukimaliza kusoma, naenda kwa mtandao naanza kutafuta mtu online.
Ah, oh, ukaingia dating site.
Sikuingia kwa dating site. Mimi mtu wangu nilimtoa Facebook.
Oh, we gani hiyo? Facebook gani?
Facebook tu ya kawaida, but niko network tu hizo zetu za watu wa short, kwa sababu alikuwa short, unaona?
Normal. Oh. So hapo ndio mlipatanaga.
Hapo ndo tulipatana.
Ah, alikuwa community.
Hatukuwa tumepatana sijui maDenver nini. Hao waje nilipatana nao Denver, hakuna hata mmoja nilidate. Huyu hakuwa ameattend hiyo conference. But tulipatana tu online. Unaona?
Yeye ni wa Louisiana ama ilikuwa place ingine?
Sasa yeye alikuwa Ohio
Oh,
na mimi niko Louisiana.
uko Louisiana.
So tumedate na yeye for around maybe 6 months na online tumepatana mara moja.
Online, online.
So mara ya pili, alafu ya tatu saa nikaenda kumtembelea kwake. And the rest now is history.
The rest is history.
Yeah. So that is where I draw the line, mambo ya relationships siendeleangi sana kutoka hapo.
The rest.
So now but sasa nikachange asylum yangu sasa now to from asylum marriage.
Ah, so hebu nikuulize hiyo swali.
Yes.
So uko nani? By the way, mimi huambiaga watu hata asylum ikuwe nini ya mwisho ya kunini kama utapata nini zingine.
Yeah. Yes.
Basi so umeweka asylum alafu ukakuja ukapata msee.
Mama, yeah.
Ukiingiza hii I-130, hii I-130 inatoa asylum ama asylum bado inabaki?
Yeah. Yes. No. You have to call them.
Okay.
Already sasa si process yako mahali imefika tu ya asylum wherever imefika na umepata mtu, umeenda umeoana, mumefile sasa, mumefile inaitangwa permanent residence application through yeye.
Yeah, maliko.
Sasa yeye ndiye atakusponsor.
Yeah.
Ikishaenda through, umepata green card yako ya miaka 2 ama ya miaka 10. Unajua kwa nini unakupeanga ya miaka 2?
Yeah, hiyo conditional depending on length ya marriage.
Kwa sababu yes. So ukishapewa hiyo ya 2 years na uko nayo kwa mfuko, uko nayo now, you go ahead and call the immigration. Sasa nawaambia nilikuwa kwa asylum na nime change status, niko na green card, nataka mcancel hiyo application yangu ya wanaifanya tu hapo tu kwa simu over the phone and that's it.
Cancel nini? Application yangu.
Alafu wanakutumia barua on the mail. Inakuwa simple.
Ah, wanakwambia nini yako ilikansoliwa, endelea.
Yeah, wanakutumia tu, wanakwambia watakutumia notice, wakwambie wamecancel hiyo asylum.
Ah. Process yako ilikuwa imeenda long before nini upate msee?
Haikuwa imeenda sana kwa sababu nilifile, nilifika huku February, nikaifile around April na nilioa mtu wangu December the same year in December, na nikapata green card in March the following year 2019, nikawa call.
Oh, okay. So process.
So haikuwa imeenda sana, ilikuwa imeenda like one year.
Ah, okay.
Yeah.
Alafu sasa tunaingia wapi trucking? Juu sasa hapa hii ndio sasa watu najua wengi sana wamengoja kusikia.
Sasa wakati nilikuwa kwa hao mama, I was not doing anything. Kazi yangu ilikuwa ni kukula, Facebook, kusoma Biblia na Mormon book, kwenda church. That was my life. Kwanza nilikuwa nimekaa
Buda, alafu una do, wewe una do, una pesa ama ufanyi kazi
ile tao tu, ile tao natumiangu na Pegi. Huwa natuma
ile ya kutuma mtaa?
natumanga. Unajua hiyo time bado tulikuwa na mama huyo my baby mama though tuliachana, alikuwa kwangu.
Yeah, 100K, yeah.
So nilikuwa namtumia maybe half of that.
Yeah, 100K kutuma mtaa hiyo ni mingi sana.
No, nilikuwa namtumia half.
So unanyonga, okay, unanyonga half.
Alafu natumia maadhe maybe ka 10.
Okay. Na hii ingine unashikilia kamfuko mazee, huwezi kaa.
Unaona, hiyo ingine nawe najiwekea tu. Unaona, mwanaume tu lazima ukuwe na kakitu.
Mwanaume bila pesa bana.
Unaona, lakini pesa kidogo. Anyway, saa nikatoka Louisiana finally nikaenda Ohio. Hiyo mwaka ya 2019 after kupata green card saa ndio nilianza sasa kufanya kazi. Nikaanza kwanza nikajifunza kudrive gari ya kawaida.
Nika drive, nikaona wasee wanafanyanga hizi job za DoorDash, Grubhub, lakini sikufanya. Kwanza nikasema wacha nitafute job ya kuajiriwa. So nikaajiriwa na my first company kuniajiri inaitangwa VXI, ni company ya telemarketing.
Okay.
So nilikuwa nauza hizi Direct TV cable.
Unapigia wapi?
Yeah, kwanza nilikuwa kwa outbound calls department. So hiyo hapo inaitwa winback department.
Okay.
So huyu ni msee alikuwa na DStv, na nasema DStv sasa story ya Kenya sasa. Ni msee alikuwa na DStv na maybe akatumiwa bill ilikuwa kubwa zaidi, akakasirika akacancel. Ama maybe mahali hiyo time alikuwa hakukuwa na network mzuri akacancel.
Ah, Akacancel.
So ndio najaribu kumpigia tena win them back.
Kujaribu kumnini.
Nikaweka kwa hiyo department. So ni manamba tu napiga randomly, ziko hapo zimejaa one after the other.
Hapo walikuwa na kutusi.
Eh?
Unajua watu kwanza uwapigie wazungu wasikie ka accent tu hivi kidogo.
Mimi nakwambia walikuwa wanaita Nigeria.
Eh,
Unajua I cannot even curse what they were saying here on your channel. It's not good.
yeah.
Walikuwa wananicuss. Mimi nakwambia nilikuwa nafika home ni kama nimetoka kuchimba, yani umechoka akili, hata afadhali mtu ameshinda akichimba huko.
Wow. Watu wanakuanga, "Wey." Unajua pia mimi nimefanya nini TurboTax, nimefanya ile tax expert. Unajua ile speak to a tax expert.
Eh, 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 eh.
Wazungu mazee wanakuanga na mahasira yani.
We, so kwanza kuna mtu maybe ulikuwa umemovercharge na wewe ndio huyu unampigia ati kumwambia unataka ku win them back.
Mtu eh.
Sasa uko na two packages hapo, sijui unamwambia the first one year is free, the only thing atafanya ni kukupea credit card information ndio utoe $1 ndio kucreate account.
Shida yote
Wacha nikuambie, hey, we anyway, nikaipiga one month.
kuja.
Unajua huko tulienda training ya 3 weeks.
Mhm.
Training was okay, awesome. Unajua mnaenda training class, mnamaliza class one week, the 2 weeks mnawekwa kwa floor. So floor ni msee mwenye anafanyanga hiyo job, unakaa hapo next na yeye, unapewa headset, unaiconnect hapo, unasikiza vile anauza, vile anauza.
Anaongea.
Au unasema si ameuza, hata mimi nitauza.
Eh.
Eh, unapata hiyo confidence. Sasa unaachiliwa wewe peke yako sasa. Bro, hizo masimu unapiga tu haziendi, haziendi, ile itaenda. Unajaribu kukeep huyo mtu kwa conversation sasa. First of all, accent yako. Hello, my name is Joakim Wangoi calling on behalf of Direct TV. How are you doing? We,
Para para para. Ti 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 ti.
we. Aya, kuna wale wazuri wazae, unaona anakuweka kwa simu, anakuuliza maswali, alafu sasa inafika ni makati sasa lazima akupee credit card information.
Yeah.
Nakwambia, can you call me tomorrow? I'm about to get a nap. I'm about to go for my medicine. Kesho utapiga hiyo simu bro. Na hapa uko na guarantee hourly pay.
Aichukulie.
Mimi wanakulipa, walikuwa wanalipa $9, pesa kidogo, $9 an hour. Alafu sasa kuna hizo ma bonuses kulingana na vile umeuza. Kama umeuza sales tano per week unaongezewa sijui an extra $200, unaona? So that is how wale watu wanafanya telemarketing wana make money. You have to be very good with that.
Kuzia. Eh, lakini ni kazi nataka kuwe na roho ingine mtu wangu.
Yes. Na wanakuambia usipo make four sales in a month unafutwa. So nilikuwa nime make one sale in that one month, nikaona hawa kabla wanifute, wacha ni quit. Nika quit. Nika
Eh, hiyo kazi ni ngumu bana. We.
nika quit. Nikaenda DoorDash, Grubhub.